Live yani wanasikia wanaangalia.
Baba una mambo wewe. Oh, ulikodi mwenzako.
Kweli, si unamuona, unaona huyo?
Ulikodi mwenzako.
Au sio huyo? Wewe Fatuma kangataza 500, maneno yamemtoka kaa yote 500. Mbe mimi nikalale msikitini.
Hiyo ndio kalale msikitini.
Hiyo ni haki kweli jamaa. Huku ndo mnaita nini? Mbondole, sio Mbondole. Hapa panaitwa nini?
Hapa Mbondole sijui ndio njia nne hapa.
Bo, njia nne.
Itakuwa njia nne hapa.
Hapa hizi. Nimefika njia nne. Nimekutana na Fatuma, kanitolea maneno kaa yote. Ambia leo naenda kulala msikitini. Sawa, inshallah.
Kalale tu msikitini kwa sababu msaada wangu lazima mpaka nikufikirie.
Sasa kwani inachukua muda gani kufikiria?
Miezi mitatu.
500.
Kwa sababu unataka wewe, sijataka mimi.
Ikiwa shida niko nayo mie.
Na mimi kuna watu wana foleni wanahitaji 500 hiyo.
Wako wapi?
Wapo kwenye orodha yangu ya kichwa.
Ujue ujibu haya maswali kama utakavyojibu siku ya Kiyama, ambapo siri zote zitafunuliwa.
Kabisa. Na nitamwambia Mungu.
Mwenyezi Mungu anajua, anaongea.
Sikiliza.
Watu wanaokodai 500.
Nitamwambia Mungu. Nitamwambia Bwana Mungu yo. Nitamwambia hivi, Bwana Mungu, mimi nishinda kumpa yule kaka yule tuliandika aloandika kwenye t-shirt yake. Niwezeshe Afrika. Nimeshindwa kumpa kwa sababu mimi hapa nilikuwa na orodha ya watu wanaohitaji hiyo 500.
Ndiyo, mimi sikatai.
Na kingine ningempa mimi sijalizia.
Wapo kweli 500.
Roho yangu ingenung'unika.
Wapo. Nitaje mmoja tu ambaye anakudai. Mimi kama yupo, mimi namjia, mimi natoa 500 yangu nampa ili upunguze.
Wao wajui. Wapo watoto ambao walioniomba ndo naenda kuwapa.
Wako wapi?
Huko kwetu tunapoenda.
Sawa, mimi tunaongozana leo, nimejitolea. Tunaongozana niende unionyeshe mmoja anayekudai.
Nitakupa watoto kibao.
Anayekudai, alokudai. Mimi nitaongea nao. Kama anakudai,
Utaweza kuongea na mtoto na miaka miwili?
alikuombaje wewe wa miaka miwili?
Wameniambia ukitoka huko dada tuletee zawadi.
Ya, sasa iko wapi hiyo zawadi?
Naenda kuwapa hela. Zawadi ina maana mimi nimeshuka.
Unaona unapoanza kujikanyaga kanyaga.
Zawadi ni yoyote, hata pesa ni zawadi.
Yes, kwa hiyo wewe katika 500, katika 500 yale uliokuwa nayo, zawadi yule hajakupangia.
Mimi naenda kuwapa zawadi yao.
Yule wewe ndio umeweka 500.
Nagawa 100 100 kwa watoto watano.
Sawa, hiyo 100 unaweza kununulia bado kitu ambacho wakagawana na watashukuru, hawatajua thamani ya hicho kitu. Na mimi nikapata 500, nikapanda boda pale nikafika na kwenda.
Sasa ndio hiyo 500 kupa wewe leo sina.
Natamani niseme ila basi. Unajua?
Unataka usemeje? Kwa vile umeziona hizi karatasi ulizoziona.
Unajua? Shangaa hela uko nazo. Karatasi miela miekundu miekundu hiyo.
Ndo na maana hapa natoa 500 kukupa wewe.
Na 500 ipo pia.
Sio kila hela ambayo unaoiona imekaa tu imezagaa.
500 ipo. Fatuma 500 ipo nimeiona.
Kila wewe umeziona ndio zipo mbili, lakini zina bajeti.
Alafu kuna mwekundu, kuna mwingine wa kijani.
Usimuone Balesa na miela mingi ukasema yule hana shida.
Shida zipo.
Au zile pesa hazina kazi ya kufanyia.
Hata wewe unajua una shida, ndio maana umetoka asubuhi ukaenda umerudi. Hizo hizo, yani tupo hapa duniani kupambana kuzipunguza hizo shida. Hazitaisha. Hamna mtu ambaye amewahi kumaliza shida. Ila sasa katika shida hiyo tunasaidiana kuzipunguza. Unaweza ukaja ukakoda hapa nauli shilingi 1000, wewe una 500 akakusaidia. Unaona? Sasa leo imekuwa zamu yako kumsaidia mwenzio. Anahitaji 500.
Mpo kwenye foleni. Tupo kwenye foleni.
Fatuma ni nini lakini? Jamani, mimi amenishinda tabia.